Bwana Yesu asifiwe. Maisha yangu mpaka kutoka kuzimu ilikuwa kitu kigumu sana, lakini baada ya kumjua Yesu na kukombolewa kupitia neno la Mungu, nilimshukuru Mungu kiukweli. Ilianzia kuanzia pale nilipokuwa na 3, nilikuwa na miaka 9, ambapo baba yangu alipata kadi ya sherehe ya mdogo wangu ambayo ilifanyika kule Sua, ambapo mdogo wangu alikuwa anasoma St. Mary's. Tukafika pale katika kiwanja ambapo walikuwa wanafanya hiyo sherehe. Tulifika tukakuta sherehe bado haijaanza. Kwa babangu alinichukua akanipeleka kwenye nyumba ambayo ya jirani, ambayo kuna huyo mwanamke ambaye alikuwa anaishi pale, ambao nyumbani kabisa tunamjua kama yeye. Baada ya yeye kuniacha pale baba, yani nilitamani hata babangu aondoke na mimi, maana nilimng'ang'aniza sana sana aondoke na mimi, lakini hakutaka. Aliniacha pale akaondoka akaelekea kazini. Ukafika muda nikaendelea kukaa pale kwenye ile nyumba, sikuongea na yule mama wala mtoto wake. Akanipa juisi nikanywa. Baada ya pale binti yake akaanza kucheza na mimi. Baada ya kucheza na mimi akaja akanimwagia juisi yake kwenye shati yangu. Yule mama akanifuata akaniambia kwamba unaonaje uvue hiyo shati, nikupe shati hii nyingine uvae, au kwani mdogo wako ni timu gani? Nikamwambia mdogo wangu ni timu ya kijani. Akaniambia basi vua hiyo shati, mimi nitakaa nayo nitakufulia, alafu hii shati uvae. Nikachukua ile shati nikavaa, nikachukua ile shati yangu ambayo imechafuka nikampa. Sikujua kama ile shati ambayo nimevaa ndio agano kamili la kule kuzimu, na shati langu kule, shati langu nilolivua ndio shati ambayo limeenda ku represent kule kuzimu kwamba huyu mtu ni wa kwenu, kupitia jasho ambalo lilikuwa limetoka kwenye shati yangu. Nikaendelea, nikatoka pale nikaanza kucheza na mtoto wake. Ghafla nikaanguka nikajikwaa, damu zikaanza kuitoka kwenye mguu. Ghafla tu damu zikakatika, zikakata kutoka. Kumbe ile damu ambayo nilitoa ilitoka kwenye ile nyumba ndio ilikuwa kama ni agano, au ni tuseme kama ni saini ya kwamba mimi na kuzimu sasa ni kitu kimoja, lakini sikujua kinachoendelea. Tukatoka pale, nikavaa viatu vyangu, tukaondoka, tukaelekea kwenye sherehe. Mpaka tunamaliza sherehe, yani nilikuwa sipo sawa, maana nilikuwa naona mabadiliko kwenye mwili wangu, lakini sielewi. Kumbe ni nafsi yangu ambayo mmoja wapo iliondoka, ambapo nafsi yangu ilipoondoka pale ilielekea sehemu ya mbali ambapo waliichukua bila mimi kujua. Tukatoka pale tukafika nyumbani. Mama alivyoniuliza kwamba hii shati umeitoa wapi na shati yako iko wapi, nilimjibu tu kwamba imechafuka na kuna mama alinipa. Mama alichukua ile shati kwa kitendo cha hasira, alichukua, hakuichoma moto, alichukua kahifadhi. Baada ya hapo ikafika usiku nikalala. Nilivyolala nikaona kama mtu ameingia chumbani kwangu na akaja amenichukua. Alivyonichukua akanipeleka sehemu ya mbali, ambapo sehemu akaanza kunitambulisha kwa watu, akaanza kunielekeza vitu ambavyo sivijui, akaanza kunipa mamlaka. Nikaona kwenye ndoto nina kucha ndefu, afu nimevishwa pete tatu, nimevishwa bangili tatu na cheni tatu. Nilikuwa sijui, lakini tu nipo kwenye ndoto, nafsi yangu inafanyishwa vitu vyote, lakini sijui. Nikiamka asubuhi nikitaka kumwambia mama nilichokiota nasahau. Na nikaelekea shule kesho yake. Nilipofika shule, yani mwalimu alikuwa kitendo akiuliza swali, yani mimi ni lazima ninyoshe mkono nijibu. Hata kama mwalimu amesema sijaelewa, nitanyoosha mkono, nitamwambia mwalimu ani arudie tena kueleza hata kama nimeelewa. Lakini asubuhi ilipofika pale shuleni nikaingia darasani, mwalimu akawa anauliza maswali, alitegemea nitanyoosha mkono, lakini mimi sielewi kinachoendelea. Ubao ule anaandika maswali na uona mweupe, yeye akiwa anafundisha naona mtu sio yeye, ananifundisha mtu mwingine. Vitu vyenyewe anavyonifundisha ni vitu vya kutumia kupitia vile vitu ambavyo amenivisha, nguvu za vile vitu ndio ambapo huyo mtu ananifundisha. Na huyo mtu alikuwa wanavaa mavazi meusi, lakini hao watu mimi sikuwatambua. Mwalimu akitoka na wao ndo wanatoka, kisha nawaona wanafunzi darasani. Maana ilikuwa mwalimu akiingia darasani naona madawati yote meupe na baki peke yangu, lakini sielewi, naona kitu cha kawaida.
Mwalimu akitoka ndo naona sasa na wale watu nao wanatoka, ndo namuona mwalimu yule anaondoka na wanafunzi wapo darasani. Yaani nikaanza kuwa na hasira ya ghafla, yaani mtu akinikwaza kidogo, hata akaichukua penseli yangu bila kuniomba, ninapata hasira, ninaweza nikampiga, nikamuumiza, yani nikumuumiza tu, yani hata atoke hata damu ndo mimi nilizike. Lakini ile hali nikifika nyumbani, hata mama akinituma kitu niende dukani nikanunue au nifanye kitu nyumbani, yani ninakuwa na ile dharau ambayo akiniambia kitu sifanyi, naweza nisifanye, anakuja ananipiga. Pale anayenipiga ni mimi, lakini wale watu ambao wananifanya mimi mpaka nipigwe wanakaa pembeni. Kitu kilichokuwa kinaniumiza sana. Lakini baada ya hapo mama hakuweza kugundua kitu. Yeye aliona kama mimi ni tayari ni mjinga. Alikuwa ananichukia mpaka nyumbani, hata nikikaa naye, yani nakaa tu kwa sababu ni mwanae, lakini alikuwa ananichukia kwa sababu vitu vingi vilikuwa navifanya pale nyumbani. Muda mwingine akinituma nikasome, yani nachukia. Akishaanza kuniambia sijui kasome, nenda sasa hivi utakuwa na mtihani, akiniamsha hata usiku nisome, yani nachukia. Muda kuna siku ambapo kuna hiyo roho huyo, yani kama mtu akaingia ndani yangu. Baada ya huyo mtu kuingia ndani yangu, sasa ndo pale nikaanza kusikia sauti ambazo nilikuwa nabishana na mtu, lakini huyo mtu simuoni. Akawa ananiambia usisome, funga daftari. Na kweli nilifunga. Akaniambia ondoka hapo, toka nje, nenda kupanda mti. Nikatoka pale nikaenda kwenye mti, kulikuwa kuna mti wa mpera nyumbani, nikapanda. Baada ya kupanda ule mti akaniambia jiangushe, lakini mimi sijui kinachoendelea, na mimi nafuata vile vile alivyoniambia. Nikapanda ule mti nikajiangusha, mkono nikavunjika. Nikatoka pale, sikulia, sikufanya chochote, damu zikawa zinanitoka. Lakini cha kushangaza, kumbe damu zile zinavyotoka, yani ni kama kule nikifika kule usiku kuzimu, ni kwamba wananiambia ishara ya kwamba tunataka kupima kama damu yako wewe, ambapo wewe unakubali hata kitu tutachokwambia ukifanya utaweza utakifanya. Kwa hiyo damu yako kama kwetu huku ni ishara ya kwamba wewe hata chochote unaweza tukakutumikisha na unaweza tukakupa cheo chochote. Lakini sikujua kinachoendelea. Baada ya kujiangusha, nimepelekwa hadi hospitali, sielewi kinachoendelea, sisikii maumivu yoyote, kwa ananiweka ogo, siumii chochote. Kitendo ambacho kilimshangaza sana babangu, kwa sababu kwa mtu mwingine yani anaweza akalia, lakini sikulia. Nikatoka pale tukafika shuleni, nikapewa ruhusa ya kurudi nyumbani. Mama akawa ananiambia niendelee kusoma, lakini mimi sikutaka hata kusoma. Nikatoka pale, ile yule mtu ndani yangu akaniambia kachukue kanga, jifunga juu ya beka yako, jinyonge. Mimi nikaingia ndani, nikafunga ule mlango, nikachukua ile kanga, yani nikafunga kama mtu ambaye ameshaandaa kabisa kamba ya kwenda kujinyonga. Nifika pale sasa ndo kaka yangu akawa anapita nje dirishani, akawa ananiona mimi ndo nimeshaanza kunataka kuingiza kichwa, ndo kukimbilia kule chumbani na kubamiza ule mlango, ndo kuingia kunikuta nataka kujinyonga. Mama alilalamika, alinipiga sana, lakini mimi yani ananipiga lakini silii, namwangalia tu, yani nabaki namwangalia, nikaa sijui kinachoendelea. Usiku ulipofika nikahamishwa, kwa sababu kulikuwa kuna kuzimu ya aina nyingi. Nikatolewa kuzimu ya hapa, nikapelekwa katika kuzimu ya Gambush, ambayo Gambush haipo hapa, ipo Nigeria. Lakini sikujua chochote kinachoendelea. Nikafika kule, wakawa wananitambulisha, wakasema kwamba huyu ni mtu ambaye tumemuona nyota yake ipo vizuri, na huyu mtu yana akili, kwa hiyo tunaweza tukamtumia yeye kwa vitu vingi sana vikatokea na tukapata faida. Lakini mimi vyote vinatendeka kule kiulimwengu wa roho, naelewa kinachoendelea. Lakini nikifika huku, nikishafika kwenye ulimwengu wa nyama, sielewi chochote kinachoendelea. Hata ndoto niliyoyota naisahau, naona kama nalala tu, sielewi kinachoendelea. Tukatoka pale nikafika shuleni, mtihani ukifika, mtihani ukafika, nikawa nafanya mtihani. Karatasi ilipofika kwenye dawati langu, nikawa naiona karatasi nyeupe, sioni chochote. Nikitaka kumuuliza mwalimu anibadilishie karatasi, yani naona mtu tu ananizuia, ananiambia usichukue, majibu yatakuja yenyewe. Mpaka dakika za mwisho mwalimu anatangaza nimebaki dakika 10, mimi ndo nakuja naona karatasi ndo ina maswali. Nikitaka kwanza kujibu, najibu vitu vya ajabu. Mtihani mwalimu akishakusanya ndo nakumbuka majibu ambayo nikatakia nijibu. Kilikuwa iko kitu kinaniliza sana nyumbani, nilikuwa nalia. Natamani kufaulu, natamani niwe kama wenzangu, lakini najishangaa, lakini sielewi.
Mama akaanza kunikabidhi kwa walimu, walimu wakawa wananipiga. Nikifika darasani nisipojibu wananipiga, kama nisipohudhuria darasani wananipiga. Yaani nikawa ni mtu ambaye na kiburi, yaani ni mtundu, yaani sitaki kumsikiliza mtu yoyote zaidi ya yule mtu ambaye ananiambia kwenye ndani ya nafsi yangu. Kwa yule mtu alikuwa anaendelea kunitumikisha, anaendelea kunifanyisha vitu. Muda mwingine nikitaka sasa nimechoka, nataka nifaulu, ndio anakuja ananiambia chukua kidole chako, utaona ni kucha ndefu. Naiona ndio kucha ndefu. Alafu ananiambia nende nikamshike mtu ambaye darasani namuona ana akili. Yaani kupitia ile kucha nivute tu unywele yake mmoja tu, alafu niondoke nao. Kweli nikaenda pale nikavuta nywele ya ule mtu nikaondoka nao. Ilipofika usiku ule unywele wakawa na mimi, wakaanza kuongea maneno ambayo lugha ni ya tofauti. Walivyomaliza kuongea, tulivyorudi kwenye mtihani, kitu ambacho kilishangaza, nilifanya vizuri na yule mtu ambaye ni yaani tulimnenea maneno mabaya alifeli, na mimi nikapanda. Nyumbani mama kidogo furaha ikaanza kurudi. Lakini baada ya hapo akaona kama nikifanya vile nikiwa na akili watakuwa ni kama mimi hapa yani kama na wadhi yake. Wakaondoa kabisa kile kitu, wakamrudishia yule mtu akili. Kwa hiyo mimi nikaendelea na maisha yangu yale tu ya kufeli, naenda shule lakini sielewi kinachoendelea mpaka nikafika la sita, nikawa sielewi kinachoendelea. Nilipofika la sita sasa ndo nikaanza kutambulishwa vizuri kuzimu. Baada ya pale nikaanza kuambiwa, nikapewa unga, nikapewa kucha tena zingine, nikakabidhiwa pete zenye rangi tatu, nyekundu, ya kijani na ya bluu, nikapewa mataji, alafu nikapewa na cheni sita zikawa, na nikapewa tena bangili sita, ambazo hizo bangili, yani kila kitu nilichokuwa nimepewa mbele yangu vilikuwa vina maana yake. Yule malkia ambaye ndo alikuwa anaanza kuona kwamba ndo anaanza kuchoka katika huko kuzimu, kwa sababu kuna kama nilivyosema kwamba shetani yeye ana utatu wake kama Mungu alivyokuwa na utatu wake. Ana utatu wake ambao ameugawa, ambapo wewe unatawala sehemu ambazo ameziweka angani, majini na nchi kavu. Kwa mimi nilikuwa nimechukuliwa sehemu mbili, ambapo ilikuwa angani na majini. Majini ambayo sehemu ambayo nilichukuliwa katika bahari ilikuwa yani ni mbali sana, ilikuwa karibu na Atlantic, bahari ya Atlantic, bila mimi kujua. Lakini nilipopo kule, baada ya kuona kwamba kuna nafsi pia kwangu inakuja kwa nguvu, bila mimi kujua kama Mungu pia ameweka kipawa chake kwangu, nilikuwa sijui kuna nafsi ambayo inataka kuja kunikomboa. Wakachukua ile nafsi yangu wakaiweka kwenye, yani kama kwenye sanduku, ambapo kakaangu mimi alikuwa ni kakaangu ambaye alikuwa ananipenda sana, lakini sikujua pia kakaangu yeye ndio alioshirikiana mpaka wakachukua ile shati ambayo mimi nilivaa, walishirikiana nayo baada ya kuona na akili nina nyota nzuri na nafsi yangu pia inafanya kazi vizuri, wakachukua na wakawa naitumikisha kwao. Kwa kaka yangu kupitia akili yangu akawa anaenda nje, anaenda China, anachukua baadhi ya vitu, yaani akawa maisha yake yanaenda vizuri tu. Lakini mimi nikiangalia wanao ana akili, biashara yake inaenda vizuri na ananipenda na alikuwa ananipeleka kila siku kwake da. Lakini bila mimi kujua kwamba yeye ninapoenda kule ndo yeye anachota vitu kutoka kwangu, lakini sijui. Nilipofika kuzimu huwa namuona, lakini sielewi kinachoendelea. Baada ya hapo kuna yule mbaraka wa kule kuzimu akawa ananieleza vitu ambavyo vinaendelea. Kiukweli nikaona lile shati ambayo nililivua kule mwanzoni nilipokuwa la tatu, nikaliona kule ambapo limewekwa kwenye sanduku. Nilipoenda kufungua ile sanduku nikakuta nafsi yangu, nikakuta ile shati yangu na kichupa chenye damu ambayo ile damu nilijikwaa. Nilipomuuliza yule malkia, malkia akanijibu, hii ni kama historia yako kwetu huku na kama ndio wewe mtoto wetu kwetu, kwa sababu tumeshakuchagua wewe kama wa kwetu, na ipo siku tu karibuni tutataka kukuchukua kabisa ukae huku kwetu kuzimu, yani usiwepo tena duniani, uwe unatusaidia kwa kila kitu, kwa sababu unafanya kazi vizuri. Lakini kule kule nilipokuwa kuzimu, moyo wangu uliniuma, kwa sababu nikiangalia huku duniani yani nateseka, alafu huku nikiwepo kule kuzimu raha, yani naona kila kitu kipo vizuri. Nikapotezea iko kitu. Wakawa sasa ndo nanipa mamlaka, akanivisha pete nyekundu na pete ya bluu, ambapo akaniambia hiyo pete nyekundu itakapofika, yani tangazo ambapo tumepewa la kwenda kusababisha ajali, nitaivaa. Nikiivaa, nikifika tutakaa barabarani, ambapo tutakapokaa pale barabarani tutasubiri hilo gari, tutaangalia katika hilo gari kuna idadi ya watu wangapi, na katika hilo gari kuna watu wenye damu zao zina, yani zipo wingi wa mwili, kwenye mwili yao kuna damu yani nyingi ipo kivipi. Alafu tutaangalia na watu waliokuwa humo, je, kuna watu baadhi wana nyota nzuri na nafsi zao zinaweza zikafanya kazi nzuri ili tuongeze mibaraka kule kuzimu. Kwa hiyo pale itakapofika kwamba watachukua watu, tutafika pale barabarani, tutasubiri hilo gari, likikaa linakaribia kuja kwetu, ataingia mmoja, atavaa lile vazi la dereva. Atakapovaa lile vazi la dereva, dereva anaweza akahisi usingizi au chochote ambacho wataweza kumfanya ili apatishe ajali. Kwa hiyo dereva atakapopata ule usingizi atakuwa anaendesha gari vibaya, hatimaye gari litaanguka. Baada ya gari kuanguka, yeye anaweza ufahamu wake ukarudi akakimbia, na yeye asidhurike kokote chochote, kwa sababu yeye lile vazi la yule pepo lilimvaa, atakimbia. Alafu atabaki wale watu katika lile gari ambao wamejeruhiwa. Waliokuwa sasa tunaenda pale tunaangalia kama kuna watu ambao tunataka tuwachukue kabisa au watu wabaki, lakini tunaondoka na damu au tunaondoka na nyota zao. Pale kuna watu, nitafika mimi hapa ambaye nimepewa ile pete, nitachukua nyota, zile nyota nitaingiza katika taji ambayo nimepewa, alafu nitachukua zile nafsi nitaweka katika kila cheni ambayo zile cheni sita ambazo nimepewa. Kwa nafsi zao zitaingia mule, alafu tutachukua damu, tunaweza tukaondoka na damu ambayo ni kama lita 10 au hata 20, tutaondoka nayo, alafu tutampelekea malkia. Tukiona haitoshi, kwa hiyo hiyo siku moja tutaangalia ajali nyingine itokee ili tupatishe tena ajali, tuchukue tena damu zingine. Iko kitu kwangu nikakiona kawaida. Muda mwingine tunaambiwa tunaenda hospitali, tunaangalia wale wagonjwa ambao wapo theater, tutawaangalia kama hawa ndo tunaona bora tu waondoke duniani, tubebe kitu ambacho kutoka kwao, kama ni nyama au kitu chochote tutaondoka nacho, kama ni damu au uhai wake kabisa, ili tukautumikishe kule. Kwa hiyo tutaenda kule theater. Kuna huyo mwenzangu Kibaraka ambaye yeye pia alikuwa anashirikiana na mimi. Yeye alikuwa anavaa pete ya blue, ambayo pete ya blue ilikuwa ina, yani yeye ndo ana uwezo wa kuingia mule theater na akafanya chochote kile. Je, kama ni kubeba nafsi yake au kama mtu alikuwa anafanyiwa ndo operation, atachukua damu au atachukua nyama yoyote ambayo ameitoa katika mwili wake. Atakapochukua au kusababisha chochote kwenye ule mwili ili huyo afe, atachukua kitu chochote kutoka kwao, alafu akitoka pale ataondoka na ile nafsi au kitu chochote ambacho amekiona kwa huyo mtu. Baada ya hapo tutakabidhi kwa huyo malkia. Tukishakabidhi kwa malkia, malkia kama hatoridhika, tutatumikishwa tena tuende nchi tofauti au mkoa tofauti tukakutane na wachawi, kwa sababu kama rais yeye alivyokuwa ana makamu wake wa rais, ana mkuu wa waziri mkuu, ana mawaziri wake, yani ndivyo ilivyo kwa wachawi. Kila mkoa una wakuu wake wa wachawi. Kama tuseme Arusha kuna huyo mkuu wa wachawi, yani tuseme kama rais mwenyewe ambaye yupo huko, yeye kila mkoa ulipokuwa una tuseme una mkuu wa wilaya na mbunge, ndivyo ilivyokuwa kwa wachawi. Kwa kama kuna ajali ambayo unataka itokee, tutaconnect mikoa miwili, ambapo labda hilo basi linasafiri kutoka huo mkoa kuelekea mkoa wa pili. Tutawaconnect hao wachawi. Hao wachawi watashirikiana na sisi kupatisha hiyo ajali kupitia hiyo mikoa. Alafu hilo gari litakapoanguka, wao ndio watashuhudika na kuchukua chochote. Tukishamaliza hapo, watakuja kuturejeshea vitu ambavyo sisi tumewaambia, alafu tutawapa kiasi cha kama shukrani kwao, kama ni damu au ni kama tumeona kama kuna watoto, tunachukua vitovu, tunachukua mikono yao ili kuwasaidia wao, kama ndo yani kama ndo usafiri wao, kwa sababu ule ungo ambao wao wanatumia kupaa Ule ungo kama gari lilivyokuwa lina mskanio na ile nini wanaita gia. Sasa ile gia ndo kitovu, alafu ile mskanio ndo mikono ambao wanatumia kwa watoto. Kwa hiyo wataangalia kama kulikuwa kwenye hiyo ajali kuna mama alikuwa mjamzito, watachukua ile nafsi ya mtoto ambayo ilikuwa mule. Kama mama ataenda hospitali ataambia mtoto amesha, yani amekufa au ameharibika, yani hapo ndo wameshachukua kama mikono au kitovu, ili kwa ajili ya usafiri wao ambao wanaofanya usiku. Kwa hiyo tutawapa shukrani kama hiyo, afu tutaondoka. Tukishakabidhi kwa Malkia, Malkia tukifika pale huwa anatupakaga, kuna damu ambayo atatupaka ambayo damu ni ya kinga. Tukifika huku ulimwengu wengine tunaonekana ni watu wa kawaida. Muda mwingine nikifika shuleni watu wananiogopa, yani watu, yani hata kukaa na mimi mtu alikuwa anaona tabu, kwa sababu akikaa na mimi anaona kama ni mtu wa ajabu. Nilikuwa napenda kukaa peke yangu, nilikuwa serious, nikikaa darasani sicheki, yani hata mtu uchekeshe vipi sicheki, nakaa mimi kama mimi. Na iko kitu kilikuwa ni mpaka watu wengine walikuwa yani wananiogopa sana kupita kiasi. Lakini nilikuwa nikikaa na babangu muda mwingine tulikuwa hata babangu mwenyewe nilikuwa nachota vitu kutoka kwake, lakini yeye mwenyewe hajui na mimi sijui kama kuna vitu ambavyo anatumia wanachota kutoka kwake. Baada ya hapo nikaendelea kutumikishwa kule. Baada ya muda fulani, baada ya kakaangu kuwa kule kuzimu na kujua kwamba kuna nafsi ambayo ipo, kwa ile nafsi wakaichukua wakaitumbukiza katika hiyo sanduku, ambayo nafsi kama wanataka kuchukua kitu wanaenda pale wanatamka kitu kutoka kwenye nafsi, na nguvu zangu kutoka kwenye nafsi zinatoweka zinaenda kwake, anaendelea kufanya vitu vyake ambavyo kama ni vya biashara, bila mimi kujua kama akili yangu inatumika sehemu nyingine, nyota yangu inatumika sehemu nyingine, nafsi yangu inatumikishwa. Nikaendelea kuishi hivyo hivyo, ni neema tu nikafika la saba, Mungu akanisaidia nikapata grade B, nikafaulu. Lakini mimi bila mimi kujua, mpaka nafanya mtihani sielewi kama ni mimi nilikuwa nafanya mtihani au sio. Nikafaulu, nikaingia form 1. Baada ya kuingia form 1, sasa pale ndipo waliandika kabisa kifo changu cha mimi kuondoka ili niingie kuzimu. Nilipokuwepo kule shuleni walikuwa wanatuma yani viumbe vya ajabu kama ni majini ya ajabu. Kule shuleni kuna, ukienda katika hostel nyingi shuleni wanasema kuna jini ambaye anatembeaga ni Miss Corridor anamuita. Sasa huyo Miss Corridor ndio walikuwa wanaweza kumtumia aje kwangu mimi ili yani anifanye, yani walete huo ugonjwa uje kwangu, ili huo ugonjwa ukija mama ajue kama ni ghafla tu nimeumwa, wanipeleke hospitali nilazwe, alafu kimaliza nife, wanichukue nafsi yangu. Baada ya kuona huyo, yani huyo kuanza kumuona huyo mtu, likizo tukarudi nyumbani, nikaanza sasa kumwambia mama kuhusu huyo jini. Mama kipindi hiko mama ndo akaanza kuokoka sasa, baada ya babangu kufariki nilivyokuwepo la saba. Mamangu akaanza kuwa na ile roho ambayo ishaanza kumfikia ya Mungu, akawa anapenda sana kusoma Biblia, yani anaanza kwenda, anapenda kwenda kanisani, kwa sababu mara ya kwanza tulikuwa kanisani sio lazima kwenda, ilikuwa ukitaka nenda, kama hutotaka usiende. Kwa hiyo ilikuwa kwetu sio kama lazima, tunaishi tunaendelea kuishi hivyo hivyo. Maisha yalikuwa kama watu wanavyoishi mwingine katika dunia. Tulikuwa tunaendelea kusikiliza nyimbo ambazo za Bongo Flava, tunaenda muda mwingine kama mama alikuwa anaenda baa, lakini baada ya mama kuanza kumjua Mungu akaanza kubadilika, kwa sababu kuna yule rafiki yake alikuwa anamwambia kuhusu kuna mtumishi ambaye alikuwa mama anaenda kusali katika hilo kanisa. Baada ya kwenda pale kwenye hilo kanisa, mama akaanza kupokea baadhi ya huduma ambazo ni nzuri, ambapo mimi huko shuleni baada ya kwenda kumuona sasa yule pepo, yani macho kwa macho kukutana, ndipo akanizisha vika ile ugonjwa wa kuparalyze miguu kabisa, ilikuwa yani kama inacheza, yani nikikaa nakaa vizuri, nikisimama miguu yani haifanyi kazi kabisa, yani kama mtu amekata nyaya za connection za miguu mimi kutembea. Kwa hiyo nikawa naburuza tu miguu, nikawa nalia naumia kwa yale maumivu. Lakini nilivyorudi nyumbani mama yani aliumia sana baada ya kuniona vile. Mama akaita wachungaji wakaja wakaniombea. Walivyoniombea pale ni sawa sawa kama walichokoza nyuki. Walivyoniombea Nilivyokuja kulala usiku kuzimu, nilipewa yani adhabu ambayo sikutarajia. Yaani walikuwa kama wananichana, wakaondoka na damu yangu, wakachukua ile nyama yangu. Malkia mwenyewe akawa ananitesa, yani ananipiga kupitia hiyo na taji lake. Yaani taji lake anaweza akanyoosha tu kwangu, ile miale ikafanya kazi yoyote, ikachana, ikanichana chana, ikaondoka na damu au kukata nyama kwenye mwili wangu. Lakini nikifika huku ulimwengu wa duniani ninaumwa natapika, naumwa natapika, lakini bila mimi kujua kwamba nina kule kuzimu kuna vitu anavifanya. Baada ya kuniombea, kuna huyo mchungaji akasema kwamba mimi na mapepo mengi. Lakini mimi ambapo pale anaongea nilikuwa namuona mtu mwingine ana hasira pembeni yangu. Ile midoli pale nyumbani nikaiona sasa kuna nafsi imeingia kwenye midoli. Kwa sababu pale nyumbani nilikuwa tuna mdoli wa nyoka na mdoli wa simba. Ile midoli ikifika usiku nikilala kule chumbani, inaingia chumbani kwangu, inakuwa mikubwa, inaongea na mimi, kwa nini nimemruhusu mama yangu ameleta wachungaji kuja kuniombea. Kwa wale nyoka walikuwa wanakuja kila siku wananilaumu, muda mwingine wanataka kunigonga, wananipa mateso nikiwa chumbani, nikipiga makelele makelele naishia chumbani, nikitaka kwenda kwa mama nasahau kila kitu, nabakia na nyamaza, narudi chumbani. Sasa kuna siku nyumbani paka walikuja wengi, wakawa wanaparamia dirisha langu kuingia ndani. Nikitaka kutoka, yani mlango nauona mgumu umekazwa. Kwa wale paka wakaendelea, yani wanaendelea kuvuta zile nyavu, wanataka kuzichana kuingia ndani. Usingizi wa ghafla ukaja, nikalala. Kumbe ni ishara ya kwamba kuniita kule kuzimu kuna kikao. Nikafika kule kuzimu, nikawekwa chini, nikawekwa mbele ya yani mibaraka wengi na huyo mfalme. Nikawa nahojiwa maswali, kwa nini nimeruhusu wachungaji waje nyumbani waniombee. Mimi sikuweza kujibu, nikanyamaza tu. Wakaniadhibu mara ya kwanza. Mara ya pili sikusema chochote. Adhabu ambao walinipa nilikuwa ni walikuwa wananichana chana mwili wangu tu ili mradi damu zitoke, na ile damu ilikuwa sio inatoka, inakauka hapo hapo. Wana walikuwa navuta wanainywa wenyewe. Kwa hiyo mimi nikaendelea kuteseka, nikaona sasa maisha hata kule kuzimu yanakuwa mabaya baada ya kuwa mazuri kama mwanzo nilivyokuwa naishi. Nikarudi huku duniani, nikawa namwambia mama, hao wachungaji mimi siwaamini, bora tu wasije hapa nyumbani, naona kama ni wachungaji tu wa uongo wanakuja kunipigia makelele kwenye masikio yangu. Baada ya mama kustukia vile kwa maneno ambayo alikuwa anaongea, akajua kwamba mimi kuna connection ambazo zinafanyika ili mimi yani wale wachungaji wasije. Kwa mama akaendelea tu kuendelea kuita wale wachungaji, kwa wale mapepo akawa anajificha. Yakiwa anajificha kwamba wale wakija pale wanamweka tu pepo mmoja ambao akikaa pale anapiga tu makelele, wao wako pembeni wanacheka tu. Yaani yule pepo anapiga makelele, anapiga tu makelele pale anaunguzwa, lakini wanamweka huyo huyo mmoja. Anateswa huyo huyo mmoja. Kama alikuwa na adhabu kule kuzimu, ndo anamweka kwenye mwili wangu ili ateseke na ule moto ambao wanasema kupitia jina la Yesu. Lakini mimi nilikuwa pembeni naangalia tu yule mwenzangu anavyoteseka. Kwenye hiyo nyumba tulikuwa tunaishi hiyo hiyo, kulikuwa kuna mfanyakazi wetu pale nyumbani ambaye alikuwa mpangaji, ambao tulikuwa tumepangisha. Huyo mfanyakazi na yeye alikuwa ni kule kule kuzimu tunajuana. Ila huku kiulimwengu wa duniani hatujuani kabisa. Kwa hiyo tulipofika kule kuzimu ni vitu vingi ambavyo alivifanya na vikatendeka, ambapo yeye ananisaidia kama nataka kwenda sehemu kuua watu, yeye anakuwepo na mimi, ananisaidia naua watu. Nachukua damu tunaondoka nazo. Ikafika usiku, yule mtu ambaye aliteswa mamlaka zake zote nikakabidhiwa mimi. Baada ya hapo, tulipofika usiku, baada ya kuona ule ugonjwa umeondoka, wakaniambia sasa niende hospitali nikakagua mama watatu. Hawa mama niwaangalie kama hawana imani ya Mungu, nichukue mimba au nichukue kitu kutoka kwa wale watoto. Tukafika pale, tukachukua, nikanyosha tu kidole changu kwa yule mama ambaye ni mjamzito, ambaye tulikuwa tunaangalia hana imani, tukatoa ile mimba, tukatoa na yule mtoto. Asubuhi alipoamka akagundua kwamba yeye mimba imetoka tu, ghafla mimba imeharibika. Lakini kwa ule mtoto tulichochukua kwenye ule ubongo, tumechukua kama mafuta yaliyokuwepo mule kwenye ubongo wake, ambao ule ubongo walivyochukua wameenda kutengenezea mafuta ambao ni product ambao huku duniani watu wanaitumia kama mafuta kupaka. Kumbe hayo mafuta ni baadhi ya vitu wanachukua kwa yule mtoto kwenye ubongo wake, alafu waenda kutengeneza kama uteute, wanatengeneza kwenye mafuta. Mtu huku duniani ananunua, anapaka, anaona mafuta mazuri. Kumbe mafuta haya anayopaka ni vitu ambavyo vimetengenezwa wapi? Kuzimu. Kwa hiyo vitu vinaendelea, watu tulikuwa tunaviona, lakini tukifika duniani tunatamani tusivifanye, tunatamani tuseme kwa watu, lakini hatuwezi. Inakuja tu kitu kinatupuuza, tunasahau vitu vya huko vya kuzimu. Nikawa naishi, lakini bado sijui kama nipo kuzimu, sijui kama kuna sehemu wanapelekwaga usiku, kama natoaga mimba za watu, kama nauaga tunasababishaga ajali. Nilikuwa sijui chochote kinachoendelea. Siku kadri nilikuwa naenda, mama akatafuta ministry nyingine ya Mungu, ambapo kuna nabii alikuja tu akaa anatoa akaa kuna sehemu kule alikuwa anahubiri. Kwa hiyo tukafika pale tukawa tunaombewa. Yule nabii akawa tu ananiangalia mimi, kwa sababu ibada zilipo tulikuwa tunaenda kutoa hadi sadaka, akanisimamisha, akaniambia, wewe mwambie mama yako nahitaji kuongea naye. Aliongea bila maiki. Mimi nikafika kule nikakaa, sikumwambia chochote mama, kwa sababu nilikuwa najua tukienda kuongea naye nitafanyiwa maombi, adhabu itazidi kule kuzimu. Kwa hiyo mimi nikanyamaza. Baada ya watu kuisha, akamuita mama yangu.